Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidu majidun. Allahumma barik Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidu majidun. Good morning, all Muslims and all Christians in this nation, Tanzania, and the world in general. And my name is, as usual, is Bulinange, aka Bulinange Tz. This is Hypocrisy Part 5. Habari za asubuhi ndugu zanguni, kwa majina naitwa Bulinange aka Bulinange Tz. Hii ni unafiki part ya tano. This will explain the continuation of the previous part, that was part 4, Believing in Angels of Allah, kuamini malaika wa Allah. Na hii part itaelezea rules, tasks of all angels as directed in the whole Quran. I will start like this. Who are the hypocrites in believing angels? Ni watu gani wanafiki katika kuamini malaika ya binadamu? Ili uweze kuamini malaika ipasavyo, ni lazima uamini kazi walizopewa malaika wote kadri walivyoelezwa kwenye Quran as follows. Kazi ya kwanza, we say angels has been tasked, wameamrishwa kutulinda kwa idhini ya Allah. They have been tasked, they have been provided the task, they have been assigned the task to guarding us, kutulinda sisi kutokana na uwezo wa Allah, kutokana na amri ya Allah. Ushahidi upo kwenye Qur'an gani? Upo kwenye Qur'an sura ya 13 aya ya 11. You will search for it. So ukiamini malaika ipasavyo, lazima uamini kwamba wanakulinda kwa idhini ya Allah. Ndio maana ukiwa unalala usiku lazima utie udhu pale, malaika watakuwa wanakuombea, wanakulinda kuanzia unapolala hadi unapoamka in biidhnillah. Ukifanya hivyo kwa yakini, inward souls, ukifanya hivyo kwa yakini ya nafsi ya ndani, tunasema wewe si mnafiki. Lakini ukiamini kwa maneno ukaacha kuamini kwa imani ya ndani, we say wewe ni mnafiki, you are among the hypocrites, wewe ni miongoni mwa wanafiki. Part inayofuata, other rules is praying for forgiveness for believers. Wanatoa praying for forgiveness for believers, wanatuombea misamaha malaika. Hii imeelezwa kwenye Quran sura ya 40 aya ya 7, inaeleza malaika wapo wana kazi mojawapo kutuombea msamaha. Je, do you believe that unaombewa msamaha na malaika? By believing so, it means that ukiamini ndani kwa ndani, tunasema wewe si mnafiki. Lakini ukiamini kwa maneno ukaacha kuamini kwa nafsi yako ya ndani, we say that you are among the hypocrites, utakuwa miongoni mwa wanafiki. Pati kazi nyingine ya nne, sorry, ya tatu is just delivering revelation to prophets. Delivering revelation to prophets manake wanaleta wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mtume wetu Muhammad alipokuwa kwenye Jabal Hira akisubiria maamrisho kutoka kwa Allah kupitia malaika Jibril, alikuwa anatetemeka. Ndipo aya kwanza ikamshukia Mtume wetu Muhammad sallallahu ikisema, Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, soma ya Rasulullah, soma kwa jina la Mola wako. Maanake wahyi umetoka kwake Allah, unateremka kwa mtume. Kwa kazi mojawapo ya malaika ni kuteremsha ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kwa mitume, kama alivyokuwa anafanya malaika Jibril kumteremsha wahi mbalimbali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ukiamini kwamba ujumbe aliokuwa anateremsha mtume na kuwafikishia ummati Muhammad, usipoamini maneno ya mtume, manake unapingana na ujumbe kutoka kwake Allah. Ukiamini kwa maneno ukaacha kuamini kwa nafsi ya ndani, tunasema you are among the hypocrites, ni miongoni mwa wanafiki. Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe miongoni mwa wanafiki. Finally, but more important, finally, but more important is that, sorry, before that, please recording persons' deeds, people's deeds, kurekodi amali za watu. Malaika kila binadamu amezungukwa na malaika wawili, upande wa kushoto right side na upande wa kulia, upande wa kushoto left side na upande wa kulia right side. Ili usiwe mnafiki, amini kwa yakini kwamba unapokuwa sehemu yoyote ukifanya amali njema utaandikiwa heri. Ndio maana wanasema faman yamal mithqala dharrati khairan yara, kila amali njema hata iwe kidogo inaandikwa. Waman yamal mithqala dharrati sharran yara, hata amali iwe ndogo, hata jambo la shari, ovu liwe dogo kiasi gani, linaandikwa. So inatakiwa uamini katika kazi wanazopewa malaika za kutuandikia maovu yetu na mema yetu. Ukiamini kwa yakini, kabla hujafanya jambo fikiria mara mbili mbili. Je, hili jambo litaandikwa kama heri au kama shari? Kama ni shari acha, kama ni heri andika, afanya. Finally, taking souls at death. Taking souls at death. Wanachukua nafsi zetu. Malaika mtoa roho, Malakul Maut, anapewa kazi ya kutoa roho. Ndio maana unaambiwa kwenye Suratul As-Sajda sura 13 aya 11 inasema kul inasema, kwani tafsiri kwa sababu dakika zinaisha biidhnillah. Inasema kul, sema, yatawaffakum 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 malakul maut, sema malaika mtoa roho, utatolea mauti na malaika mtoa roho ali alladhi bikum, ambaye amewakilishwa kwetu. Thumma ila rabbikum turjaun, na hakika kwake Allah tutarejea. Barakallahu fik, alhamdulillah. Amini kwa yakini, usiwe mnafiki. This is the end of Hypocrisy Part 5. Barakallahu fik wa billahi tawfik. Alhamdulillah. Good